Mimi naweza nikasema kati ya MC ambao wanafanya vizuri sana Tanzania, sio MC tu, lakini pia ni mchekeshaji. Mchekeshaji tunajua anaweza akaigiza, lakini mwigizaji pia anaweza akaimba. Au unaongea uongo bwana MC Pilipili?
Ni kweli kabisa.
Unaweza ukaimba?
Yaani fresh kabisa. Naweza nikaimba especially kwenye rap.
Okay.
Yani rap rap pale, yani kwenye kushukaga una ngoma yangu moja. Kuna ngoma yangu moja ya ilikuwa mambo ya dini dini. Sasa mimi nilikuwa unajua mimi kabla watu wengi hawajajua, lakini mimi before sijachagua kuwa mimi sijaendelea na comedy na nini, nilipokuwa Dodoma katika kanisa moja inaitwa kanisa la Kibaptisti la Biblia, nilikuwa mchungaji msaidizi. Na nilikuwa mchungaji msaidizi kichogona zote, sio mchungaji kamili kwa sababu tulikuwa sijaoa.
Ulikuwa msaidizi.
Yeah, lakini nilikuwa mchungaji msaidizi, nikawa mchungaji wa vijana pale, na kwa vijana most of the time, naandaa show, muona yeye ambayo tuna maombi, tuna nini, na vijana wanaimba sana. Kumbuka wimbo wangu mmoja ulikuwa unaitwa Shujaa, niko na shujaa, ni shujaa.
Shujaa, huo wimbo wa shujaa.
Hatari. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu huu, akamtoa mwanawe pekee, kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amina. Yeye ndo maji ya uzima, kunywa maji uwe mzima, hata kujenga kiroho na kimwili uwe mzima.
Bwana bwana.
Yeah.
Jia, bwana noma noma sana, mwite MC Pilipili. Hivi kwanza kabla hatujaanza mambo yetu kwanza, mimi naomba nijue kwanza.
Washa washa mwenyewe. Yeah.
Hivi MC Pilipili baada ya Emmanuel Mathias ilikuwaje yani?
MC Pilipili. Unajua mimi jina langu la kwanza la sanaa of course lilikuwa ni MC Manu. Na MC Manu lilitokana mimi mwaka 2001, 2001, 2000 nilipokuwa form 1, nilipokuwa nataka kuwa mchekeshaji. Nilikuwa napenda sana kuwa kama Joti. Yaani Joti nilikuwa napenda sana.
Okay.
Alafu mimi comedy zangu za mwanzo zilikuwa maigizo maigizo nini, unajua darasani pale nimezingua. Ya, kwa nilikuwa napenda sana kuwa kama Joti. Sababu Joti nilikuwa namuona mfupi kama mimi, yani nilikuwa mfupi kama mimi.
Tunaona ukakopi kila kitu.
Yeah. Sasa nikaona jina linatakiwa liwe Joti. Alafu Marekani on that time simjui Kevin Hart, nilikuwa namjua Mr Bean. Kwa hiyo nikajua Mr Bean, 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 fupi, umeona? Joti, fupi.
Fupi.
Joti Bean. Alafu mimi naitwa Emmanuel.
Matias.
Nikaona sasa mbili kwenye jina Emmanuel hapo nitafute jina moja hapo. Kwa hiyo kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Balozi au Ndelimi Ndosi akaniambia bwana wewe, tumia neno Noeli au Manu.
Manu.
Kwa hiyo nikapenda Manu.
Okay.
Kwa hiyo ni mimi nilikuwa naitwa MC Manu.
MC Manu.
Kama ningekuwa Arusha ningekuwa MC Manu. Lakini nikawa MC Manu.
Manu.
Ya, kwa mimi mpaka leo ukienda Dodoma, ukiuliza watu wangu wengi wa karibu wa Dodoma, they tell you bwana MC Manu, MC Manu, MC Manu. Na nilipokuja hata huko nilikuwa MC Manu, MC Manu, lakini Pilipili nilichukua ni kama vile, kama sijui usemeje, kama useme Bongo5, habari za uhakika. Au si nini, yani ilikuwa kama msemo ambao ulikuwa naita, ilikuwa inajiita MC Manu pilipili ya sherehe au pilipili ya shughuli.
Okay. Nielewa.
Kwa hiyo ilikuwa ni pilipili ya shughuli, ni kama msemo fulani ambao ni mzima. Kwa hivyo nilikuwa nikiingia, nilikuwa na mbwembwe sana, nikiingia naambia bwana mimi leo mko na mimi MC Manu au pilipili ya shughuli. Kwa watu wanasema pilipili ya nini? Pilipili ya shughuli. Hem tuone kama ni pilipili, hem hiyo pilipili tuone kama.
Inaweka watu attention.
Kwa hiyo nikifanya vizuri, nikimaliza, wewe kweli pilipili. Wewe ulivyosema pilipili ya shughuli sikuelewa. Lakini sasa nimeelewa wewe ni pilipili, pilipili.
Pilipili.
Kwa hiyo ikaanza kushika, ikaanza kushika. Na on that time mimi unajua nilikuwa single, nilikuwa na mind kuitwa pilipili, yani kama vile uwe shule ya msingi afu uitwe kisogo au nani, au bichwa.
Au vichwa.
Sasa hilo unajua hiyo ilikuwa mkiwa nyuma ya darasa ukaitwa kisogo hamna noma. Lakini ukiitwa kisogo mbele ya demu, hapo akuitwe kisogo mbele ya mtoto mzuri afu mtoto wa mwalimu ambaye ni Montres, wote mnamuelewa.
Ai.
Hapo mtu akwambia huyo jicho au chogo au una pua kubwa. Sasa mimi kwa hilo pilipili kwa nini niuzi, kwa sababu unatoka na washikaji zako ma brother men wanasimama wanataja vitu vya hatari. Mimi naitwa Brian, majina mazito. Naitwa Brian, mtu anasimama naitwa James, naitwa Jim.
James. Yeah.
Au maana hapo unasimama mimi pilipili.
Jimmy.
Wewe wa sokoni nini? Kwa hata watu wengi ukiambia MC atakuja anaitwa nini pilipili? Wa kama pilipili wewe sasa anaambia pia anaitwa Emmanuel mama. Na nakuja ni mtu mzuri tu nini. Lakini baadaye kazi ikawa nzuri, kwa hiyo ika brand lile neno likawa kwamba mtu mpaka sasa hivi mtu akiwepo pilipili kwenye shughuli ni sifa moja hapo.
Okay. Yeah. Sure.
Kwa mimi na sherehe nyingine nyingi ambazo MC peke yake ndiye kapewa hela nyingi kuliko kwenye sehemu nyingine yoyote. Kwa sababu watu wanasema bwana wewe ni sehemu ya Ya historia yani.
Okay. Okay. Bwana, nimekaa kwa muda mfupi na MC Pilipili nimecheka. Of course bado hatujamaliza show, lakini hatujamaliza show, lakini nimejikuta nacheka tu. Nahisi na wewe utafurahi kwa sababu kweli ni mchekeshaji.
Yeah.
Bwana, hebu tuingie moja kwa moja kwenye vitu vyetu sasa. Tuanze sasa hivi nani yetu. Unatumia MC Pilipili ni kama MC kwenye masherehe na kwenye maharusi, lakini wewe ulianza kama mchekeshaji.
Yeah. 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 Yep.
Sasa mimi nataka kujua hivi vitu vile ulikuja kujijua vipi wewe unaweza UMC wakati ukiwa mchekeshaji?
Ah, okay. Ah, sawa sawa. Unajua mimi sikuwa najua kama comedy inaitwa, yani sikuwa najua kama comedy inaitwa stand up comedy. Yani I mean sikuwa najua hiyo stand up comedy ya uchekeshaji huo aina ya stand up comedy, kwa sababu on that time wachekeshaji wengi walikuwa wanachekesha kwa kuigiza kama wafanya kina Joti, kina Masanja, original comedy whatever, kina mzee wetu marehemu na wengineo, mzee Majuto.
Uchekeshaji.
Kwa hiyo mimi kipindi hicho nilianza, unajua mimi na UMC ndio kitu ambacho nilikuwa nafanya.
Okay.
Kwa mimi toka nikiwa form 1 nafanya kwenye mashule nanizi, mahafali, birthdays, vipaimara, unaona eh? Lakini kulikuwa na kitu kimoja ambacho kinanikosesha raha nikiwa kwenye sherehe watu wasipocheka. Unajua kuna wengine akiwa kwenye sherehe akatimiza ratiba tu ikaisha, anakuwa yuko sawa. Ila mimi nilikuwa nikiwa kwenye sherehe watu wasipocheka nakuwa sina nani. Na with that as I told you, ilikuwa ni mchungaji na ambayo naamini kwamba ndio kitu changu ambacho kinafuata. Yani nilikuwa nikiona labda nimeingiza maharusi, sio nimefanya nini, nimefanya kidogo watu hawajacheka. Naenda chooni, naambia Mungu, nakuomba, naomba nisaidie, naweza nikashika hapa. Sio kama nini nini, si nini nini nini, basi watu wanaanza kucheka. Watu wakicheka na unaona ya sasa nimeanza kazi. Na watu waliokuwa na nini, mimi kipindi chote sasa sijui kuhusu stand up. Mtu anasema ah, see kama upo wewe. Mtu anasema ah, leo yani kama upo wewe basi tutacheka eh.
Tutacheka.
Kama wewe tutacheka. Kwa hiyo mimi ikawa brand yangu. Kwa hiyo nikienda sehemu lazima watu wacheke. Nilipokuja huku ndio nikaambiwa habari za Eric Omondi, nikaambiwa habari za Churchill, nikaambiwa habari za Basket Mouth, nikaambiwa habari za Trevor Noah, ndio nikaanza kufuata. Kwa hiyo wanasimama, sasa mimi mbona nachekesha kidogo kidogo, naweza kweli. Nikanifundisha namna ya kuandika, nikaingia kwenye YouTube, nikaanza kujifunza how to write, nilipopata how to write, how to use the stage, nikisema hapa inafanyaje. Kwa hiyo nikaanza kujaribu kwenye show mbili tatu, natokea kidogo nafanya, natokea kidogo kwenye harusi natokea. Kwa hivyo ikaanza kukua, nikawa naweza kusimama dakika 10, 15, dakika 20, mpaka sasa hivi ambao nikianza kuongea hivi ni saa nzima.
Okay.
Ya, yani kama ambazo hizo show ambazo nilifanya mikoani na ambayo nitafanya hapa Dar.
Kwa kumbe UMC na stand, kama stand comedy na uchekeshaji ni vitu ambavyo vinaingiliana.
Stand up comedy, yeah. Vinaingiliana. Yani ni vipi kwa sababu gani? Na kwa sababu hata walimu ndio vinaingiliana.
Yeah.
Mimi hata nilikuwa nikiwa mwalimu naanza kukuchekesha. Yaani mimi nilikuwa nikiingia au mwisho naanza kumaliza kukuchekesha. Nakumbuka mimi mkuu wangu wa shule alikuwa anasema, yaani anaweza kaja kwenye darasa linapiga kelele watu wanacheka, na akajua kama mwalimu hamna, naangalia hivi ndio baadaye anaona, Pilipili kumbe upo. Basi sawa. Na mimi kweli nilikuwa mfupi zaidi. Sasa nakumbuka siku moja anahadisia habari za Arnold Schwarzenegger. Kama Arnold Schwarzenegger kaja hapa ni si nini? Sasa unajua Arnold Schwarzenegger kwa jinsia na unajua kama wewe umejifunga. Afu hata kama angalau una kitambi lakini unajiona kama umetuna. Afu nikana ile mjegejo sasa. Afu kuna wale walikuwa wanakufa vizuri. Mimi mwanzo nikiwa nilikuwa nikuangalia Vietnam wale najua wanakaa Kongo. Kwa sababu wanakufa kama wanacheza mayenu hivi. Yeah, jigi jigi jigi. Unasema jamani wewe anakufa vizuri. Jigi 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 jigi. Basi nikana ule mjegejo. Jigi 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 jigi. Jigi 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 jigi. Jigi jigi. Sasa kumbe mkuu wa shule akawa anasogelea darasa ile, mbona anapiga kelele? Wanafunzi Sasa wanafunzi wakaanza kupunguza wanavyocheka. Kumbe mkuu akawa ameshafika. Akaja akasimama hivi. Mimi nikaendelea jigi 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 jigi. Jigi jigi jigi, sijamuona hapo.
Wewe muona.
Jigi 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 jigi. Mpaka hivi nikamwona mkuu wa shule jigi jigi jigi. Sasa kwa sababu nilikuwa leo nimeshika mjegejo, kukata ghafla nikashindwa, nikata jigi jigi. Jigi jigi. Ajigi ji. Nikamwambia naomba nisamehe. Akaniambia njoo njoo njoo. Nikapeleka sasa moja moja, nasema bwana wewe kweli unaweza kufundisha eh? Nikamwambia mimi bwana sina mifano. Ananiambia tafuta mifano ambayo haichekeshi. Na mimi sina mifano ambayo haichekeshi.
Yote anachekesha.
Mimi kile nikifikiria mfano nikija hapa comedy inashuka. Comedy inaingia kati, comedy inashuka. Nasema bwana tafuta ambayo haichekeshi bwana.